Karibu Tuzo Online.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin Nabillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wa salamata min kulli ithm wal ghanimata min kulli birr wal fawza bil janna wan najata minan nar. Allahumma sahhil lana kulla khairin mimma nurid wa najjina min kulli sharri mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ya latif ya latif ultufina fima jarat min maqadir wa hawwin alaina kulla asir wa hawwin alaina kulla asir fa innal asira alayka asir birahmatika ya arhamar rahimin. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa rehema zako na kwa utukufu wako na kwa haki ya kwa wewe ni mwenye kuombwa. Mwenyezi Mungu, wageni hawa kama walivyotujilia Rabbil Alamin, tunaamini ya kwamba wanaya kwao ambao wameyatarajia, ndio maana wakatufikia sisi ya Rabbi. Tunakuomba uwape faraja katika lile ambalo wanaitarajia ya Rabbil Alamin, kwa uwezo wako na kwa huruma zako na kwa baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bifadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Ni mchezo muhimu sana kwa upande wetu kwa sababu tunahitaji kushinda. Ipo mtu anaweza akajiuliza kwamba kama tayari mmeshafuzu kwenda robo finali, kwa nini mwekeze nguvu kubwa? Ukweli ni kwamba bado kazi hatujaimaliza. Ndio kwanza tuko 60% kwa maana ya kufuzu, 40% kuongoza kundi inapatikana katika mchezo wetu wa kesho kutwa dhidi ya CS Constantine. Kuongoza kundi sisi kwetu ni jambo la maana sana. Kuongoza kundi kwetu sisi Simba Sports Club ni kipaumbele chetu tangu tunaanza mashindano haya. Siku wanapanga draw CAF, tukasema ya kwamba kundi hili sisi Simba Sports Club tunastahili kumaliza wa kwanza, na hatukuwa na sababu yoyote ya kumaliza wa pili katika kundi hili, na hatukuona timu yoyote ya kuizuia Simba Sports Club isimalize wa kwanza katika kundi hili. Kwa hiyo kuanzia mechi ya kwanza dhidi ya Bravos hapa Dar es Salaam tulikuwa tumeshaweka dhamira ya kwamba, na dhamira lazima uitimize shekhe, Tulikuwa tumeshaweka dhamira ya kwamba tunatakiwa kuongoza hili kundi. Tumefanya kazi kubwa mpaka hii leo tuna pointi 10 na mchezo mmoja mkononi. Kwa hiyo tunakwenda sasa kukamilisha dhamira yetu ambayo ni kuongoza kundi. Tunaongozaje kundi? Kwa kupata ushindi siku ya Jumapili. Lakini sio nyepesi kama ambavyo tunafikiria, ni ngumu vibaya mno. Mpinzani wetu na yeye naye ana dhamira na lengo kama letu la kutaka kuongoza kundi, na yeye ana faida zaidi, kwa maana akipata sare tu tayari anakuwa ameongoza kundi. Sisi tunahitaji kupata ushindi tu ili tuongoze kundi. Kwa hiyo sio rahisi, ni vita, ni vita kubwa kweli kweli, na sisi tuko tayari kwenda kupigana vita hiyo na hatimaye tufanikiwe kuongoza kundi. Kwenye kupambana kutafuta ushindi ziko njia nyingi, lakini njia kubwa wapo ni njia ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu unapoenda kumuomba lazima utangulize kitu kwake, kwa maana ya kutoa sadaka. Na hii leo Simba Sports Club kwa kushirikiana na Mo Dewji Foundation tumekuja hapa katika kituo cha Sinza Islamic Center.
Nipatie raha kukariri. Kituo cha Sinza Islamic Center hapa Sinza, Dar es Salaam, kwa ajili ya kuja kutoa sadaka yetu ikiwa ni kafara kumwelekea Mwenyezi Mungu. Tunamuomba atujalie tupate ushindi. Vijana walioko hapa wanaohitaji, na sisi tukasema wacha tukaungane nao kwa kuwapelekea kile ambacho wanakihitaji. Hakiwezi kumaliza shida zao moja kwa moja, lakini walau na sisi tumetoa mchango wetu kwenye ukuaji wao, tumetoa mchango wetu kwenye uendeshaji wa kituo hiki cha Sinza Islamic Center. Na tunatoa rai kwa makampuni, kwa mataasisi, hata kwa mtu binafsi, tuvielekee vituo hivi kwenye kuvisaidia. Hawa ni vijana, hawa ni watoto ambao wanahitaji sana msaada wetu. Sisi ndio walezi wao, sisi ndio wazazi wao, sisi ndio baba na mama zao. Kwa hiyo hatuna budi kuwaangalia kwa jicho kama lile ambalo tunawaangalia watoto wetu nyumbani. Tusiwafanye wajisikie unyonge, tusiwafanye wajione kama hii dunia wao ni wapweke. Tuko wengi sana wenye uwezo, tujitahidi kwa tunavyoweza kuwashika mkono vijana hawa, kuwaunga mkono walimu na wazazi ambao wanawalea kwenye vituo hivi ili kuwapunguzia mzigo mkubwa. Na sisi Simba Sports Club tunatoa sadaka hii kwa nia moja ya kumuomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika mchezo wetu wa Jumapili, twende tukamfanye vibaya CS Constantine, na tuna imani tutamfanya kwa hii sadaka ambayo tumeitoa hapa, hii zawadi ambazo tumezileta hapa, tunaamini kabisa Mwenyezi Mungu atatujalia tutatimiza malengo yetu ya kumfunga CS Constantine. Nichukue nafasi hii kuwashukuru Sinza Islamic Center kwa kutupokea na kukubali kupokea ugeni wetu na zawadi zetu, lakini kwa kipekee kabisa ni shukuru Mo Dewji Foundation kwa kuungana na Simba katika matukio mbalimbali ya kutoa misaada kwa jamii mbalimbali ambazo zina uhitaji. Na nichukue nafasi hii kuwaambia Mo Dewji Foundation ya kwamba wasituchoke. Simba tunao wadau wengi ambao wanatutegemea, hivyo kila tunapogonga hodi kwenye ofisi za Mo Dewji Foundation, basi msisite kutupa, twende tukawape wadau wetu. Na nyinyi ni matajiri mno Mo Dewji Foundation. Kwa hiyo kila tunapokuja kuomba mtupe kwa maslahi mapana ya kuwafikia jamii, na Mwenyezi Mungu atufungulie milango yetu, twende tukafanye vizuri. Na mwaka huu niwaambie wadogo zangu wa Sinza Islamic Center, breki ikitoka robo finali ni finali insha Allah.
Ametujalia leo tukapata uhai tukakusanyika katika jambo kama hili muhimu, jambo la kushuhudia nafasi ya mwanadamu katika udhaifu wake na udhalili wake mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale ambapo anaonyesha uthubutu wake wa kutoa alichokuwa nacho kumpa Mwenyezi Mungu kupitia njia ya sadaka, ili Mwenyezi Mungu amtazame naye kwa huruma katika hitajio lake. Pili, nishukuru taasisi ya Simba Sports Club kupitia kitengo chake cha habari na mawasiliano pamoja na taasisi ya Mo Dewji Foundation kwa kuweza kushirikiana kuja kutuchagua sisi kupitia mechi yao iliyokuwa ambayo itafanyika siku ya Jumapili, kwa sisi ni sehemu ya daraja lao kupitia sadaka yao ili kupata mafanikio yao. Kwa kweli hatuna cha kuwalipa. Mwenyezi Mungu atakulipeni kila la kheri. Sinza Islamic Center wenzangu kama viongozi kwa kuweza kuwapokea wageni wetu, lakini pia Mungu awalipe kheri viongozi wetu wa Simba Sports Club pamoja na viongozi wetu wa taasisi ya Mo Dewji Foundation. Kwa kweli tuko pamoja na nyie na tutahakikisha kwamba na sisi tutasimama usiku na mchana kuhakikisha kwamba mnatimiza malengo yenu ikiwemo kupata ushindi katika siku ya Jumapili kwa hiki ambacho umetufanyia. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.